Boys, welcome back kwenye Build. This is another episode and this is your coach kama kawaida Adui. Kama ni first time, hakikisha una subscribe na kufuatilia podcast zote ambazo zimepita nyuma ili kuweza kujua tulipotoka mpaka hapa tulipofikia. Sasa leo kuna jambo nataka niwaambie kidogo, au sio? Juzi kuna mtu alinitumia DM akaniambia tatizo lake ambalo alihitaji msaada. Swali lake lilikuwa ni kama hili. Alikuwa ananiambia kwamba kaka, samahani, kila nikitoka na mwanamke wangu watu wanamtongoza. Umeona, eh? Na nikaona bora nililete kwenye meza ya Build kwa sababu labda watu wengi wanapitia na uweze kuelewa shida iko wapi na kwa nini mwanamke wako anatongozwa. Unajua, kiukweli kabisa ukiona mwanamke wako anatongozwa wakati uko naye, kuna vitu viwili. Vitu viwili. Jambo la kwanza, kama hii hali imekukuta wewe kwamba ukitoka na mwanamke wako out, umekaa naye na kila kitu, bado watu wanamuita, wanamtongoza, watu wanatuma wahudumu waende peleke drinks na wewe uko hapo, ni vitu viwili vya kuzingatia. Cha kwanza, labda mwanamke wako mwenyewe anatoa signs kwamba za kujitega. Inaweza kawa labda anatongoza watu kwa macho, inaweza kawa labda anakonyeza watu, anajichekesha, unajua, anatoa signs kwamba yuko available, kwamba you can just come, unajua. Na hii mara nyingi shida inakuwa iko kwa mwanamke ambaye yeye mwenyewe anakuwa anajirahisisha sana kwa wanaume wengine. Anaweza kawa yuko na wewe, anakuona broke, wakapita watu wengine wenye pesa, akatamani kuwa nao, akaanza kuwa labda anaji show zile signs za kwamba you can just come, maybe he is my brother, au you can just come, I'm not dating with him, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo shida ya kwanza ni hiyo. Kwa hiyo hii mara nyingi inaweza kawa shida ya mwanamke kwanza, kwa sababu kwanza anaweza kawa yeye mwenyewe ndo anataka hicho kitu. Kwa hiyo kiharaka haraka ni kwamba tu mwanamke wako anakuchukulia poa, hakupendi kihivyo wala hakuthamini. Mwanamke anayekuthamini hawezi ku entertain wanaume wengine wakati yuko na wewe. Signs kama hizo za kuonesha kutembea, kujifanyeje, kufanyeje. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wa kumwacha. It's a big red flag. This is reason number one. Reason number two, uoneshi kama unaogopesha. Nitawapa mfano mdogo. Mimi mara nyingi nikiwa natoka na mwanamke wangu na naanza kupata respect tangu nje. Kama naenda sehemu yoyote, kama ni kwenye event, kama ni club, kama ni kokote, I'm getting respect tangu nje. Nikiwa natembea, naingia kwenye hiyo sehemu, kama ni walinzi, kama ni nini, watanisalimia kwa heshima, nitapewa meza, nitakaa kwamba this is the guy ameingia, unajua. Na my body ilivyo, I'm tall, unajua, handsome, I dress good, I smell good, na status. Kwa of course inaonekana kama hapa ameingia mtu. Kwa hiyo mwanamke mara nyingi huwa anajisikia confidence akiwa anaingia. Kwa hiyo it's very hard ku mwanaume mwingine kunichukulia mi poa, kunichukulia. Lakini sasa ukishakuwa mtu uko weak, unaingia sehemu you so skinny, unajua muonekano wako wenyewe hauoneshi kama wewe ni mwanaume. Sometimes I'm telling you my brothers, kuna umuhimu sana wa kulift some weight, lift some weight. Kubeba vyuma sio tu kama vitakufanya uonekane nguo zikukae vizuri. Vyuma vitakufanya pia utishie watu. Mtu akiona nguo umevaa imekubana vizuri, chest inaonekana, shoulders inaonekana, back, biceps, unajua forearms imekaa vizuri, mtu mwenyewe tu anaogopa, anaheshimu, anaona yani you look like a man. Sasa most of you ni watu ambao mnataka vitu viwe rahisi, mnataka tu mambo yani ukae na dem tu, dem akupende kama ulivyo. Inawezekanaje? Ndio maana mwisho siku mnakaa kwenye mameza na watoto wazuri, washikaji wanakuja, people like us can come take your girl, kwa sababu tukiangalia mwanamke ni mzuri afu wewe ni weak, unaonekana ni weak. Go to the gym, go fucking gym, train. Kuwa na mwili wa kutisha kwanza, au sio? Kuwa na mwili wa kutisha kwanza, like learn how to fight, yani jifundishe jinsi ya kupigana, ya kunini, yani be a man, yani unajua be complete man, ili mwanamke mwenyewe aanze kuona kabisa kwamba unaweza kumlinda. Me there's no way unaweza ukakaa, mimi nimekaa mwanamke wangu, you coming, unakuja kwa mwanamke wangu kutaka eti kumtongoza, unajua Labda kama yeye mwenyewe atakuwa amejirahisisha, which is kwangu mimi inakuwa ni another issue kwa sababu haijawahi kutokea. Lakini mara zote ambazo imekuwa ikitokea mtu akimdisrespect mwanamke wangu kwa namna yoyote ile au kuni disrespect mimi, mimi mara nyingi huwa na react. Yaani huwezi kuja mke wangu nimekaa naye utaki kumshika labda tako, umfuate utakuomba namba au nini na unaniona. Kwangu mimi is a big disrespect. Now you don't need to let another other nigga aje ku disrespect in front of your girl. Ukianza kuona sign hii imetokea, jiulize mara mbili. Kama mwanamke wako sio aliyewa attract, basi ujue ushtui wala utishi. Inabidi utishe, inabidi mwanamke wako mwenyewe awe na confidence kuona kwamba this is my man. Mnaingia sehemu ya starehe, mwanamke wako anaona kwamba naingia na mwanamume, naingia na mwanamume. Unajua, unaingia kwanza jinsi ambavyo umependeza, uvaaji wako, uvaaji. This will be another topic siku nyingine, namna ya kuvaa ukiwa unatoka na your girlfriend. Lakini uvaaji wako unavyoenda kwenye sehemu za starehe au sehemu ya dinner na mwanamke wako, unavaaje? Unaingiaje? Unaingia na confidence? Unakaa, muonekano wako umekaaje? Unajua eh? Mnakuwa mnalalamika maskini ya Mungu, madada wa watu kila siku mnawasema, oh, huyu dem sio loyal, huyu dem sio nini. Wewe mwenyewe unaweza kuchukua mtu akawa ovyo ukaenda naye sehemu nzuri, alafu kuna watu wazuri, obvious utaanza kuona kwamba tu you need better options, si ndio? Same thing na kwao, yani ukishaanza kuwa umekaa, hata kama anakupenda, lakini kuna big guys wamekaa mbele kwenye meza, unajua big guys, big people, big people with muscles, people with money, big people, big men wamekaa mbele yako, wewe umekaa tu kiwik, afu unategemea demu akupende kama ulivyo. That's impossible. Go to the fucking gym, train, jifunze boxing, jifunze kila kitu, jifunze, yani kuwa complete man. Sawa, kama unajua huna kipato, basi hakikisha kwanza una kipato cha kuweza kujikamilisha wewe mwenyewe, muonekano wako. Make sure your face iko clean, hauna vipele, tumesema kila siku, nice skin, clear skin, nywele zako unyoe vizuri, kuwa smart, smell good, vaa pendeza. Unajua, kuwa mwanaume mwenye confidence. Itakuwa ni ngumu sana mwanamke kuja kupata replacement yako, na itakuwa ni ngumu sana mtu kuja kwenye meza kuja kuomba namba demu wako kama wewe mwenyewe tu unaonekana ni mtu ambaye uko complete. Sababu we see, mi nakaa naona, yani nikiwa nimekaa, nikiwa na mtu naona mtu naona okay, yule ni huyu ni itakuwa ni mdogo wake, huyu itakuwa ni mshikaji wake, huyu bwana wake. Sasa demu wako anakuwa mzuri kuliko wewe, yani demu wako anakuwa mzuri kinoma, alafu kapendeza, wewe uko tu, yani uko kizembezembe. Mzee, vaa, weka vyombo. Kila ukitoka na demu wako hakikisha unavaa your best look. Every time ukitoka na your girlfriend hakikisha unavaa the best outfit, na usio unarudia nguo tena, hasa za juu. Kuna nguo unaweza kurudia ikawa is fine. Mfano kama ukiwa na black trouser, nguo nyeusi chini, unaweza kurudia is fine, lakini nguo za juu kama ni colored kama nini, huwezi kuwa unarudia rudia nguo. Sawa? Every time ukiwa unatoka na your girlfriend hakikisha unavaa unapendeza, unavaa nguo ambayo inakushika, lakini unavaa unapendeza, your best look every time. Hiyo itakufanya uonekane the man, pia itakufanya mwanamke wako awe proud na wewe kwenye kukutambulisha, kwenye kukaa, na pia itatisha watu wengine kukufuata. Lakini cha msingi kabisa, train, have some muscles kidogo, hata ya kuvalia nguo. Unaweza kuwa hutaki kuwa na muscles ya kuwa bouncer au ya kuwa kama mtu kama Calisah, kuwa kama mtu kama, lakini at least unajua, yani at least kuwa na something ambacho mwanamke anaweza akajisifia kidogo. So unataka ukae tu kawaida, mwanamke akupende kikawaida, kisa unakuja unampa hela au unalipia bill. Wao pia wana moyo. You have to be attractive mzee. Attractive, kuwa complete in your part. Hakikisha kwenye sekta zote kwenye mwili wako ziko sawa. Financially unafanya kazi, una kipato chako kidogo, you can afford buy drinks na kila kitu. That's one. Second, your skin looks good, ngozi yako inaonekana vizuri. Kama una shida ya ngozi kila kitu, tutafute. Tuna product inaitwa tuna skin care zinaitwa Build Skin, ambazo zenyewe tunatibu matatizo yote ya ngozi. Kama unataka kuwa na ngozi nyeupe, tuna light skin. Unataka kuwa na ngozi ambayo haina madoa, clean, haina vipele na nini, tuna clear skin pia. Bei is affordable kabisa, only 7 days result. Simple, unapaka unakuwa handsome kabisa. It's very simple. Bei za kawaida tu, yaani mafuta 35, elfu ngapi, yaani vitu vya kawaida tu ambavyo unaweza ukachukua ukatumia mafuta kwa miezi 3 ukabadilisha kabisa muonekano wako na ukaanza kuwa mwanaume ambaye unavutia sana. Kwa Kwa nini unakaa na vitu vya ajabu wakati you can change yourself and become the best version of yourself? Afu unakuja hapo unaanza kulalamika kwamba mademu, demu wangu amenicheat, demu wangu amefanyaje? Kwa sababu wewe mwenyewe you don't work on your look. Work on your look, bro. Be confident. Have some muscles kidogo. Yaani kuwa na some muscles kidogo. Afu acha kuvaa manguo makubwa makubwa mkiwa mnatoka. Vaa nguo zinazoshika mwili wako, vaa nguo inaendana na mwili wako.